Asanteni sana. Wakili msomi kaka yangu Amon Mpanju, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Dada yangu Hajat Mwatum Mahiza, Mwenyekiti wa Bodi ya Uratibu ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Bi Vignes Mayao, Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Bwana Jasper Makala, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo. Bwana Hassan Hamis, Mwenyekiti Mtendaji Angoza. Bwana Admomas Msimba, Katibu Mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo. Wajumbe wa bodi na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ndugu wajumbe wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo, ndugu wasajili wasaidizi wa mikoa na halmashauri zote Tanzania bara, ndugu wawakilishi wa sekta binafsi na washirika wa maendeleo, viongozi, wanachama na wafanyakazi na wanufaika wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ndugu wanahabari, watoa huduma, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mie nishirikiane na wenzangu waliotangulia kwa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya njema na kutuwezesha kufika salama katika ufunguzi wa majadiliano ya kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali linalofanyika hapa jijini Dodoma. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza watu wote mliokuja kushiriki kongamano hili, ambapo leo tumeanza kwa kupitia maonyesho na bidhaa mbalimbali na huduma na shughuli zinazotekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wa sekta binafsi. Ndugu washiriki, pamoja na mambo mengi, natambua kuwa kongamano hili litahusisha masuala mbalimbali ikiwemo majadiliano ya kitaalamu kuhusu mashirika yasiyo ya kiserikali. Aidha, natambua kuwa miongoni mwa mada zitakazojadiliwa katika majadiliano yetu ni pamoja na uratibu wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na mchango wake katika maendeleo ya taifa, programu endelevu na uwezeshaji wa jamii kiuchumi, miradi ya kibunifu kwa ajili ya ukuaji na uendelezaji wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama nilivyosema, tuna mabanda hapo ya wadau mbalimbali ambao wana bidhaa ambazo wamezitengeneza wao wenyewe kwa material ya Kitanzania. Lakini pia msaada wa kisheria na haki za kijamii na upatikanaji wa ufadhili wa mikakati endelevu ya mashirika yasiyo ya kiserikali, mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa uendeshaji wa awamu ya 4 ya mwaka 2023-2030. Uendeshaji uelewa kuhusu utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili ugaidi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hili ni muhimu sana katika mada zenu ambazo mtaziongelea, maana tunajua sasa hivi tuna kipindi cha uchaguzi na watu wengi hutumia mashirika yasiyo ya kiserikali kutakatisha fedha zao kwa manufaa yao wenyewe binafsi.
au masuala ya kisiasa. Kwa hivyo mada hii itakapoongelewa basi iongelewe kwa undani na udhibiti na uhakika na kuifahamu, ili mnapotoka hapa basi mwe mabalozi wazuri kuhakikisha huko tunakokwenda katika jamii basi vitendo hivi havitendeki ambavyo vinaathiri nchi yetu, lakini vinaathiri tabia mbalimbali ambazo si utamaduni wetu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia uzingatiaji wa sera na ulinzi wa taarifa binafsi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Uimarishaji wa ushirikiano kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali katika ufuatiliaji na tathmini pamoja na mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa maendeleo endelevu nchini Tanzania. Ndugu washiriki, pamoja na uwepo wa majadiliano kuhusu mada zinazosababisha hapo awali, ninafahamu kuwa uwepo wa mkutano wa pembeni itakayohusu maadhimisho ya Siku ya Kitaifa ya Vijana ya mwaka 2025. Mkutano mkuu wa mwaka wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Mikakati ya kukubaliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Athari zinazotokana na kupungua kwa ufadhili kwenye usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Ushiriki wa asasi za kiraia nchini Tanzania katika utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na huduma za kijamii kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia na huduma ya afya bure kwa wajawazito, watoto na wazee. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, utekelezaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali unapaswa kuzingatia sio tu sheria, kanuni na miongozo na utaratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia matakwa ya kisheria nyingine za nchi. Ikumbukwe kuwa uzingatiaji wa misingi ya uwazi na uwajibikaji wa kupitia sheria na mwongozo wa mkakati wa utekelezaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali ndiyo msingi na utambuzi wa mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika nyanja mbalimbali na taifa kwa jumla. Ndugu washiriki, ni matumaini ya serikali kupitia wizara yenye dhamana ya mashirika yasiyo ya kiserikali kuwa majadiliano na shughuli zote zinazofanyika sambamba na kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali yataleta tija na matokeo chanya kwa wajumbe wa bodi na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wajumbe wa Baraza la Taifa na mashirika yasiyo ya kiserikali na Kongo, wasajili wasaidizi wa mikoa na halmashauri zote Tanzania bara, wawakilishi wa sekta binafsi, mashirika ya maendeleo, viongozi, wanachama, wafanyakazi na wanufaika wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Aidha, nina imani yangu kuwa majadiliano hayo yataenda kuimarisha utendaji kazi unaozingatia weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa mustakabali wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya taifa kwa jumla. Uzingatiaji wa sheria, kanuni na miongozo ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na sheria nyingine za nchi. Uwazi na uwajibikaji, ikiwa ni pamoja na uwasilishaji wa taarifa mbalimbali ili mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali uendelee kutambuliwa na kuthaminiwa. Uzingatiaji wa malengo na mipango mikakati na vipaumbele vya taifa wakati wa utekelezaji wa miradi na afua mbalimbali. Ushirikiano baina ya mashirika yasiyo ya kiserikali na wizara na idara na taasisi za kiserikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, washirika wa maendeleo na sekta binafsi. Mazingira rafiki na uwezeshaji wa utendaji kazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ubadilishanaji wa taarifa na miongoni mwa wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndugu washiriki, kongamano hili kwetu sisi ni muhimu sana. Na kila siku watu mkikutana, mkiamua kukutana, mkajadiliana, mkaelezana mambo mbalimbali yanayohusu nchi, basi nchi yetu itakwenda na maadili ya Kitanzania na yale yote ambayo yamepangwa katika serikali hii katika dira yetu ya 50. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametueleza idara hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali, na sisi ndo tunaowasajili katika wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kazi zetu kubwa ni kuisaidia jamii wakati jamii, serikali iko katika hali fulani ambayo inatarajiwa kutendeka. Kama hivi sasa tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa taifa. Nyinyi ndio wadau wa kuhamasisha vijana wetu au kuhamasisha jamii kwa jumla kuhakikisha shughuli hii ambayo iko mbele yetu ya uchaguzi ya 2025, uchaguzi mkuu ambao tunamchagua kiongozi wetu, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda salama. Kwa hivyo tutumie fursa hizi tulizopewa ili kuhakikisha serikali yetu inafanya mambo yake kwa salama na amani. Tunaelewa kwamba nchi yetu hii ni ya amani na usalama, na yote yanasababishwa na sisi wenyewe kuelewa kwamba tunafata miongozo, kanuni na sheria zote za serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana tuko hapa tukiwa tuna amani kabisa. Kwa hivyo naamini mkitoka hapa katika majadiliano hayo ambayo mtayapata katika siku tatu hizi, mtakuwa mmejaa na material mengi sana ambayo mtaenda kuelimisha jamii zetu na kufanya yale ambayo serikali yetu yameipanga ili yawe mepesi kwetu, lakini yawe mepesi kwa jamii na kusaidia serikali kama tulivyokubaliana. Ndugu washiriki, mimi leo siwe msemaji mkubwa sana. Tunajua tuna jambo kubwa sana tunataka kulifanya hapo mbele, na mambo ya kushirikiana katika kutoana majadiliano na kupata vitu ambavyo vitakuwa na msimamo katika mashirika yetu haya. Basi niseme tu, napenda kuwakaribisha sana jijini Dodoma kwa wale wote wanaotoka sehemu mikoa mbalimbali, kuwa katika hali ya amani, lakini ninawaalika katika shughuli hii ya majadiliano na mada mbalimbali ambapo naamini atakuwa ni manufaa makubwa kwa mustakabali wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na kwa taifa kwa jumla. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutumia fursa hii kutamka kuwa majadiliano ya kongamano la mwaka La mashirika yasiyo ya kiserikali yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali. Asante sana